Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakubariki kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nyakati ambazo tupo na kipindi ambacho tupo, ukikaa vizuri, utulie, uangalie namna mwenendo wa kanisa la Mungu unavyoenda, utakuja kugundua kwamba dunia taratibu inaanza kuingia ndani ya kanisa la Mungu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba Timotheo sura ya kwanza mstari wa 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukrani na walio imani na wenye kuijua hiyo kweli. Sasa nataka kuzungumzia nini hapa? Maana nimeona mtu mmoja amenitafuta mara kadhaa akiniambia anashindwa abudu wapi kutokana na mambo ambayo anayaona ndani ya nyumba za ibada. Watumishi wa Mungu, kwa nyakati ambazo tupo sasa ni nyakati ambazo kila mtu ni lazima amtafute Mungu kwa bidii na kwa juhudi sana. Kwa nini ninasema hivi? Yesu Kristo alituamuru kwamba kwenye kitabu kile cha Yohana sura 14 mstari wa 26 alisema kwamba yeye atakapoondoka atamwomba Baba atatupa msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atakapokuja atakuwa na kazi ya kutufundisha, atakuwa na kazi ya kutuongoza na kutukumbusha yote ambayo Yesu Kristo alituamuru. Sasa inakuja shida pale ambapo unakuwa hauna Roho Mtakatifu, unakosa uongozi sana na kila sehemu utaiona sio sahihi. Lakini kwa namna ya dunia inavyoenda na nyakati ambazo tupo, nyimbo ambazo hata zinaimbwa ndani ya makanisa ya Mungu, mavazi ambayo yanavaliwa ndani ya kanisa la Mungu, ni taratibu naiona kwamba dunia inaanza kuingia kanisani. Yaani dunia inaingia kanisani, sio kanisa linaenda duniani. Kwa hiyo hapo shetani anachofanya ni kutaka kuliwini kanisa, lakini ninachoamini mimi, neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo amelijenga kanisa lake juu ya misingi imara, ambaye yeye ndio mwamba mwenyewe imara, wala malango ya kuzimu hayawezi akalishinda kanisa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sasa hivi Wakristo, mimi ninachokushauri ndugu yangu unayenisikiliza, ni heri ukatafuta Yesu Kristo kwa bidii, ni heri ukamtafuta Yesu kwa bidii, kwa maombi, ukawekeza nguvu zako nyingi katika kuijua kweli na kumtafuta Yesu. Sawa, unaweza ukaenda kuuliza kwa manabii, unaweza kwenda kuuliza shida zako kwa watumishi, lakini ni heri ujijengee tabia ya wewe mwenyewe binafsi kumuuliza Mungu matatizo yako na Mungu akujibu, na wewe uhakika kwamba Mungu amekujibu, kuliko kuwekeza shida zako kwa mtu mwingine aulize kwa niaba yako. Hatupo Agano la Kale kwamba kuna kuhani mkuu ambaye ataenda kuingia patakatifu akuulizie shida zako. Ndio maana Yesu Kristo alileta neema hii ili kila mtu apate nafasi na kibali cha kwenda yeye mbele za Mungu kuuliza shida zake. Kwa hiyo sasa, kwa uvivu na uzito wa watu wengi kumuuliza Mungu, wamejikuta sasa ukikutana na watu ambao wamewapitisha kwenye kipindi kigumu cha kiroho na cha utumishi wao, kwa sababu ya wao wenyewe kutokwenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu kwa habari ya matatizo yao wenyewe. Sasa tunaona kizazi cha sasa hivi watu wengi wanataka kutabiriwa, wanataka kuambiwa naona hivi na Mungu ananiambia hivi. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kazi ya kukufundisha wewe, ya kukupasha habari wewe, ya kukukumbusha yale yote ambayo Yesu Kristo alituagiza. Kwa hiyo hata wewe una uwezo wa kumuuliza Mungu hizo shida ambazo unataka kwenda kumuuliza nabii, na Mungu akakujibu na Mungu akakwambia, kwa sababu Mungu anamjibu kila mtu anayemuomba na kumwamini kwamba yeye yupo. Sasa ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni kwamba tuwekeze katika kumtafuta Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Ayubu 21 shamba kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Tafuta sana kumjua Mungu, tafuta sana kumjua Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokujilia. Kwa hiyo sasa unapomjua Mungu, unapotafuta sana kumjua Mungu, mema yatakujilia, amani ya Mungu itakujilia, hautopata shida na misukosuko kama hii. Leo hii tunaona nyimbo ambazo zinaimbwa ndani ya makanisa hazina tofauti na nyimbo za Bongo Flava. Mavazi yanayovaliwa ndani ya nyumba ya ibada yanamtokanisha Mungu. Kwa hiyo unajikuta kanisa unashindwa kutofautisha lipi ni lipi. Kwa hiyo unajikuta sasa wengine wanaleta vituko ndani ya nyumba ya Mungu kiasi kwamba sasa mtu anapata kigugumizi aende kuabudu wapi kwa sababu ya vituko anavyoviona ndani ya nyumba za ibada, mavazi yanayovaliwa ndani ya nyumba ya ibada, utakatifu, hofu ya Mungu imepungua ndani ya nyumba ya ibada. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini, mtumishi wa Mungu? Mimi ninachokushauri ni kwamba wekeza nguvu zako na bidii nyingi katika kumtafuta Mungu. Wekeza nyingi sana, nguvu nyingi katika kuitafuta kweli ya Mungu, vinginevyo utapoteza muda sana.
wa kupeleka shida zako kwa watu wakwambie shida zako, wakati wewe mwenyewe una uwezo wa kumwomba Mungu akakueleza shida zako na akakupa solution ya shida zako na Mungu akakupa majibu. Kinachotakiwa ni nini? Ni kuomba, ni kumtafuta Mungu kwa bidii bila kuchoka. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi nawashauri, dunia ambayo tupo ni dunia ambayo ina mambo mengi na mafundisho mengi ya uongo na mafundisho potofu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe mwenyewe kujizatiti kwa bidii kumtafuta Mungu sana, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi, wokovu sio wa kijiji. Ukiokoka wewe haujaokoka kwa niaba ya kijiji, wokovu ni wa mtu binafsi, lakini wewe pia unaweza kuwa chanzo cha wengine wote kuokolewa ikiwa utamtafuta Mungu kwa bidii, ikiwa utamwomba Mungu kwa bidii. Kwa hiyo kwa sasa dunia inaanza kuingia kanisani, dunia imeingia kanisani, tunajikuta kwamba utukufu wa Mungu ni mdogo sana ndani ya nyumba ya ibada. Nyimbo zimekuwa za burudani, lakini hazipo katika roho na kweli. Ni miemuko tu iliyobaki kwenye nyimbo, lakini mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hizo nyimbo hakuna. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, ni kipindi cha wewe kumtafuta Mungu kwa bidii sana. Ni kipindi cha wewe mwenyewe kwenda mbele za Mungu, mtafute Mungu binafsi, umpate Mungu binafsi. Utaona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako ikiwa utampata Mungu binafsi. Ikiwa utamtafuta Mungu kwa bidii, hakika utamuona, kwa sababu neno la Mungu ni hakika na kweli, na Mungu hakudanganya hivyo sema tumtafute kwa bidii tutamuona. Basi ninawabariki katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.